Poa sana Frank.
Yeah, nimekaribia.
Yeah, karibu.
Nimesikia kuna mambo mengi ambayo watu wanataka kujua kunihusu, mimi natoka wapi, mimi ni nani.
Kabisa. Yes.
Kwa hivyo leo wako tayari kunisikia Auchi wao.
Yeah. Sawa sawa, karibu kiti kwanza.
Yeah.
Ah, naweza karibisha kwanza.
Yeah, nimekaribia.
Yeah. Kama wewe msanii wetu kwanza, umeweza kutolea wimbo fulani wa mama, tumeshukuru sana.
Yeah, yes.
Hiyo wimbo tumeipokea na roho mzuri kabisa.
Yes. Aha.
Ni wewe tu tuweze kuambia yako hiyo wimbo yako ya mama, vile ulitoa, ulikuwa unaimbia mama yako ama ulikuwa ni kuwashukuru tu wazazi ama ilikuwa nini?
Wow, a good question.
Yeah.
Kusema kweli, upendo wangu kwa mama ni upendo ambao haukadiriki.
Yes.
Na nilipoimba huo wimbo wa mama, nilikuwa na nia ya kupasha ujumbe kwa kila mtu.
Yeah. Yeah.
Lakini it was also a dedication to my mom, but generally to all mothers.
Mhm. Yes.
Ndio sababu pale mwisho ninasema, I dedicate this song to my mom, to you all mamas.
Mm. Yes.
Yaani nilitaka kila mtu akaweze kukumbuka mamake.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, hadi nilikuweza kusikia katika redio moja hapa Busia inaitwa Emuria FM.
Aha. Yeah.
Yeah, iko side ya Teso South hapo hivyo.
Yeah.
Niliona ulikuwa umeenda kuhojiwa na director mwenyewe ndiye aliye kuruhusu director John Rich uende huko.
Aha. Kabisa, kabisa John Rich. Nashukuru kwanza, namshukuru kabisa Bwana John Rich.
Yes. Yeah. Yes.
Watu wote wakiwa na mioyo kama hiyo, talanta zitaweza kukua kabisa.
Mhm. Kabisa kabisa.
He's a good man, he's ready to help people.
Mm. Yeah, naona kama kuna moyo kama huo, naona akiendelea na moyo kama utaweza kusonga mbele na wasanii kama nyinyi mtaweza kuinuliwa.
Kabisa. Na nashukuru.
Sasa nili swali langu lingine ni kuwa
Ah,
tangu mwaka uliopita last year tumeweza kuwa na janga la corona and inaendelea ndio mpaka mwaka huu.
hmm? Yes. Mm.
Naomba tu ukaweze kunieleza challenges kama wewe msanii, kama inaweza kuwa imekuwa affect mahali popote.
Kweli.
Yes.
Sanaa unajua ni kitu ya kujihusisha na jamii, mafans, performance.
Yes, jamii, performance yenyewe, yeah.
Na katika ule wakati unafaa ukutane nao pamoja wawe kwa wingi.
Yeah, kabisa.
Lakini sasa ilipokuja wakati wa corona ikawa vigumu vile unaweza pata watu.
Yes.
Ikawa lazima ndipo ukutane na fans wako utumie mtandao.
Yenyewe. Mm. Eh,
Na ni wengi ambao hawawezi waka-access mtandao. So ilikuwa challenge yetu sana kupasha ujumbe wetu, kwenda kuentertain watu, kutumia njia ya kukutana nao katika maklabu nini na nini.
niliona kabisa. Mm.
Na sasa ili affect kabisa upande wetu wa usanii, lakini tunamshukuru Mungu kwamba pole pole yanaenda kupona kabisa na tutaendelea vizuri.
Iliweza kuaffect hapo hivyo. Mm. Yes. Sawa sawa, hadi mimi pia tunaomba tu Mungu Kenya yetu iweze kuponywa kutokana na hilo janga.
By the way, corona is real.
Yeah.
Corona is real, so watu wa take care.
Mhm.
Pole pole tu tunaenda kushinda.
Sawa sawa. Swali langu ambalo ni la mwisho, ningependa tu kama wewe ni msanii kijana, ningependa tu ukaweze kupa vijana wenzako huku nje advice.
Yes.
Wakitaka kuendelea kwa maisha yao, advice tu unaweza wapa at least wasonge mbele. Saizi kuna mtu mahali ame give up na maisha na ni kijana, wengine wameingia katika vitu mihadarati, wanatumia mihadarati vibaya. So ningependa tu kaweze kuwapa advice at least wakuwe na waweze kushikilia mahali.
Yes. Hilo ni swali zuri na ni jambo ambalo kweli lipo katika usanii.
Yes. Mm.
Ndugu zangu wapendwa, wenzangu nyote wapendwa, na washukuru, ila nataka kuambia vijana ambao wanapigana kuwa wasanii, kufikiza miziki yao, don't give up in life.
Yeah.
Mungu ndio mwenye huwa anakuletea kila chance ya kwenda mahali popote.
Kabisa.
Unapokuwa kwa mjengo, unapokuwa kwa kazi nyingine yoyote yenye seems to be kazi yoyote yenye inaonekana kuwa iko chini kabisa, jua Mungu ndo amekuweka hapo ili utokee hapo uje usukume your dream.
Mhm. Yes. Mbele. Yeah, kabisa.
Yeah. So si kila mtu hapa duniani, samahani kusema hivi, si kila mtu amezaliwa kama Uhuru Kenyatta, kwamba utazaliwa kwa familia ya pesa, uwe ukue ukiwa kwa pesa.
Yeah. Eh,
Hapana.
sawa sawa.
Mungu anataka kutuinua, tuwe na history, uwe na uwezo wa kuambia mtu nilipitia hapa, asipoteze, asiwe kupoteza matumaini.
Kabisa.
Namshukuru, nashukuru kabisa.
Sawa sawa, nakushukuru kwa mahojiano yangu na wewe na kukubali kuja hapa hivi.
Yeah, thank you so much. Nashukuru.
Nakushukuru kabisa. Penye unaenda, ningependa tu kuweza kusalimia mafans wako wawili watatu hivi.
Wow, nashukuru, nashukuru.
Ya usalimie kwa hata kama mahali unapofanya kazi at least kujue hivi.
Kabisa. Kwanza na Kuna hapo kijana anaitwa James. Kijana ambaye ninapanga kupanga naye mziki.
Yes.
Kuna mziki ambao unakuja na James, tunataka kuchapa na James.
Yeah.
Muwe tayari kupokea. Pia namsalimia James Bagaga kama rafiki yangu mkubwa pale upande wa kazi, kwa tunafanya naye kazi.
Ehe. Kabisa.
Watu wote akina Njoroge, director, watu wengi, tuko na wasichana wote nawasalimia. Wangare Cynthia, thank you so much. You what you did to me to get the studio. I thank you so much. This chance nawasalimia Wangare Cynthia, thank you so much. You what you did to me to get the studio. I thank you so much. This chance was from you. Nakushukuru kabisa.
Sawa sawa.
Ubarikiwe.
Sawa sawa, Frank Auchi.
Ana na kabla niende, wimbo unakuja Emilembe.
Yes. Ni poa ukitambulisha hiyo jina ya hiyo wimbo.
Wimbo Emirembe, Emirembe unakuja. Hebu sikia kidogo.
Aha, hebu tupe vibes mbili tatu.
Marime kesialo, chindalo chesialo, emyandu kesialo, kirera riye, eriye ryesialo, rekera bandu bafwa.
Wow, so beautiful.
Kesialo, chindalo chesialo, emyandu kesialo, kirera riye, eriye ryesialo, rekera bandu bafwa.
Tunaingojea na tutapokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Sawa sawa, nashukuru Frank kwa kukuja kwako hapa. Acha sisi pia tunadhani tuweze tukaona vile tunasonga mbele na sisi tutaweza kupa support kubwa zaidi. Sawa sawa.
Osanda nokonya, nonyola sibenya, abandu besialo benyanga si bakonya baresi bahumale khusyalo.